Leo ni Ijumaa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2022-2023. Masomo yetu, somo la kwanza kutoka kwenye kitabu cha waraka wa Waebrania sura ya 8 aya 6 hadi 13, na somo la Injili kutoka kwenye kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 3 aya 13 hadi 19. Yesu alipanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe, wakamwendea, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri, tena wawe na amri ya kutoa pepo. Akawaweka wale tenashara, na Simoni akampa jina la Petro, na Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohana nduguye Yakobo akawapa jina la Boanerge, maana yake wana wa ngurumo, na Andrea na Filipo na Bartolomeo na Matayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Tadeo na Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti ndiye aliyemsaliti. Neno la Bwana. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji Tumaini Media, somo la Injili linatufundisha mafundisho matatu. Fundisho la kwanza ni nguvu ya maombi katika kukirimiwa tuyatakayo, na fundisho la pili, utii na uwepo wa Mungu hutupatia majina mapya na mema, na fundisho la tatu, kuzitenda kazi walizotenda mitume. Leo tunaalikwa kujitambua na kutambua nafasi zetu kama tuliochaguliwa na Mungu ili tuweze kuishi baraka za kimungu. Katika somo la Injili tunajifunza mambo matatu. Jambo la kwanza, nguvu ya maombi katika kukirimiwa tuyatakayo. Tunasoma Yesu alipanda mlimani, ndipo alipowachagua wale awatakao. Mlima unawakilisha maombi, tena maombi ya kujitenga na kufunga. Maombi huleta utulivu na kupata kumsikia Mungu, na katika kumsikia Mungu tunaweza kufanya maamuzi yaliyo mema. Wapendwa, tunapopata muda wa kutosha wa maombi, na hasa maombi ya kutosha yenye utulivu na kumtafakari Mungu, ndipo tunaweza kupata tuyatakayo. Neno la Mungu liko wazi kabisa kuwa ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini pia imeandikwa kuwa mwenye haki yafaa akiomba kwa bidii. Sasa wapendwa wa Kristo, tunataka mengi kutoka kwa Mungu, lakini bado hatua zetu za sala ni dhaifu sana. Kama Yesu alivyokuwa akikesha milimani kuomba, nasi leo tunakumbushwa kuongeza juhudi katika maombi ili tuweze kuyapata tuyahitajio katika maisha yetu, ikiwa labda ni kazi au kuingia katika wito wa ndoa au biashara au elimu na kadhalika. Fundisho la pili, utii na upendo wa Mungu hutupatia majina mapya na mema. Mpendwa, Yesu anawabadilisha hawa majina kina Petro na baadhi ya mitume, lakini tukumbuke kuwa mitume walipatikana kwa chanzo cha utii wao. Yesu alipowaita, alipowataka wamfuate, walimfuata. Wapendwa, hata sisi tukikubali tukatii kumfuata Yesu na kuishi naye kwa kutenda mema, hakika tutapata majina mapya. Hata katika jamii kuna watu wanafanya vyema, wanampendeza Mungu na kuwa kielelezo kizuri kwa ajili ya wema wao katika jamii, au matendo yao yanawavutia wengine katika jamii. Wengine hata hupewa majina na watu kuwaita majina mazuri ya kuonyesha wema wao. Wengine wanaweza hata kuwatania kwa kuwaita hata majina mbalimbali, labda ni padre au mchungaji au sista au msamaria mwema na kadhalika na kadhalika. Lakini tunapokosa wema, tunaweza pia kupata majina yasiyofaa. Kama jamii inaweza kutupatia majina au majina yaliyo mema, inaweza kupatia hata majina mabaya.
Mungu anataka kutuonyesha yaliyo sirini ili tuzidi kutenda wema na kuishi kweli ya Mungu na uaminifu. Tutaitwa majina mema, lakini pia tutaziishi baraka za Mungu katika roho na kweli. Injili hii aliwashinda Mafarisayo kwa neno la Mungu. Je, tuna neno la Mungu ndani mwetu? Tunaweza kujitetea kwa kutumia neno la Mwenyezi Mungu? Neno la Mungu pia li wazi kuwa watu huangamia kwa kukosa maarifa, na maarifa yetu wa Kristo yapo katika neno la Mwenyezi Mungu. Sasa kama hatujui neno, tutawezaje kuepuka kuangamia? Ni jukumu letu kuwa neno la Mungu lijae kwa wingi ndani mwetu ili tuweze kumshinda shetani atujiapo kwa namna yoyote. Tukumbuke kuwa tunapokosea hatuna sababu ya kujihukumu kama vile adui apendavyo, bali neno la Mungu linatutaka tuikimbilie toba na kuungama dhambi zetu mara moja. Pia tunapopitia magonjwa na udhaifu, neno la Mwenyezi Mungu liko wazi kuwa yeye Mungu huponya magonjwa na madhaifu yote ya miili yetu. Tunapopitia uhitaji, bado neno la Mwenyezi Mungu linatutaja na kutaka sisi tuombe na Mungu atatukirimia. Tusikubali kuishi katika hali ya maswali na kujihukumu wenyewe. Adui shetani atazidi kutufuatilia. Tujae neno la Mwenyezi Mungu liwe suluhu ya maisha yetu hapa duniani, hivyo adui hatapata nafasi ya kuangamiza maisha yetu.